Kwa majina naitwa Kola Benito Mtende, katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Iringa. Kwa ufupi ni kwamba tumeona ile taarifa ambayo ilitoka jana ambayo imezungumzia kwamba wafanyabiashara Iringa tuligoma. Ni ukweli ni kwamba sisi wafanyabiashara hatukugoma, ila tulikuwa na mkutano ambao ulikuwa ni wa dharura ambao ulihusiana na kupokea changamoto za wafanyabiashara ambao pia ulihusisha mkuu wa mkoa, tulimwalika meneja wa TRA pamoja na viongozi wengine wote wa serikali. Na huu ni utaratibu wa kawaida kwetu sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara kusitisha huduma kwa maana ya muda wa mkutano mpaka muda wa mkutano utakapoisha. Kwa hiyo sisi kimsingi watu wana utaratibu wa kawaida wa miaka yote, sisi ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo niseme kiufupi kwamba sisi huwa hatugomi, ila tunasitisha biashara kwa ajili ya kupata muda wa kwenda kushiriki mkutano. Baada ya mkutano tunarudi kuendelea na biashara zetu kama kawaida. Utaratibu wetu sisi wa mikutano huwa tunasitisha huduma kwa maana kwamba ni kweli tunafunga biashara, lakini hatufungi kwa maana kwamba tunafunga kwa ajili ya kwenda kushiriki mkutano, na baada ya kumaliza mkutano tunarudi kuendelea na biashara zetu.
Mimi naitwa Joseph Samila, ni mfanyabiashara katika manispaa hii ya Iringa. Kwa hiyo kufunga maduka na kwenda kwenye kikao si kwamba ni mgomo, lakini utaratibu ambao umewekwa ili kufanikisha kolamu ya watu kuhudhuria kwenye kile kikao, na ni jambo ambalo limepangwa, ingawa kwa kikao cha jana ilikuwa ni kikao cha dharura, kwanza kufahamiana na mkuu wa mkoa, lakini pia kumwambia juu ya changamoto ambazo zinatukabili kama wafanyabiashara.
Okay. Mi naitwa Hudson Kamoga, ni kaimu mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Nashukuru kwa kunipigia simu kutaka ufafanuzi wa tukio ambalo limetokea. Kuna taarifa ambazo zimesambaa jana kwenye mitandao ya kijamii kwa chombo kimoja cha habari ambacho tuliona ikisema kwamba kuna wafanyabiashara wamegoma kwa kufunga maduka Iringa na kuweza kuwa na mkutano. Kwa hiyo baada ya kufuatilia kwa ukaribu tukagundua jambo hilo sio kweli na halipo, na kwa hiyo hatujafahamu mwandishi wa habari aliandika habari ya namna hiyo ya upotoshaji kwa nia ipi, labda kwa kuto kufuatilia mambo kwa ukaribu au vipi. Lakini taarifa ambayo tumeipata, nimeongea na mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mkoa wa Iringa, katibu, nimeongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimeongea na mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimeongea na meneja wetu wa TRA mkoa wa Iringa, na wote wameeleza jambo lililo tofauti, kwa maana ya wote wameeleza jambo ambalo ni uhalisia. Mwenyekiti wa mkoa amenieleza kwamba ni utaratibu wao wa kawaida wakiwa na mkutano wa wafanyabiashara kufunga maduka yao kupisha mkutano, na baada ya mkutano wanaendelea na biashara zao, na ndicho kilichofanyika siku ya jana. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hiyo tukawa tumefarijika na kuona kwamba okay, kumbe kuna usalama. Lakini pia wakasema katika mkutano ule walikuwa wanajadili changamoto mbalimbali kama ambavyo wamekuwa wakifanya zinazowakabili wafanyabiashara. Ziko changamoto zilizokuwa raised pale, na mheshimiwa mkuu wa mkoa alitolea maelekezo na mwenye meneja wa mkoa kwa upande zile ambazo zinahusu TRA, meneja wa mkoa alizichukua na wakakubaliana na wafanyabiashara kuzifanyia kazi, kwa sababu ziko changamoto za mtu mmoja mmoja binafsi. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja binafsi anapokutana na changamoto, milango yetu ya mamlaka iko wazi. Anakaa chini na meneja, anakaa chini na maafisa wetu, wanatatua changamoto zinazomkabili, kwa sababu wafanyabiashara au walipa kodi wetu, kila mmoja anaweza kuwa na changamoto tofauti tofauti inayomkabili, kwa sababu nyingine zinaweza zikawa za kimahesabu, namna ya utunzaji wa kumbukumbu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi vinatatuliwa changamoto. Ziko changamoto nyingine ni za kinidhamu ambazo nimeona walikuwa wakizizungumzia kwamba baadhi ya watumishi wametoa vitisho na vitu kama hivyo. Labda niseme tu kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania inakusanya kodi kwa mujibu wa sheria na kwa kuzingatia pia maelekezo.
Hakuna mahala popote na si msingi wa mamlaka kukusanya kodi kwa vitisho. Kwa hiyo hiyo ni jambo binafsi la aidha la mtu amekutana na changamoto hiyo na tunaishughulikia. Akienda kwa meneja akasema nimeambiwa hiki na sikukifurahia, kitafanyiwa kwa mujibu wa utaratibu kabisa, lakini misingi yetu ni ukusanyaji wa kodi kwa kuzingatia weledi, kwa maana ya professionalism, kwa kuzingatia uadilifu kwa maana ya integrity, kwa kuzingatia uwajibikaji kwa maana ya accountability. Kwa hiyo hivi vyote tunategemea afisa wetu wa mamlaka kuvizingatia na anapofanya kazi katika kukusanya mapato. Kazi yetu sio rahisi, lakini tunaitekeleza kwa kuzingatia hayo. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana changamoto, kama ambavyo tumekuwa tukifanya, mwenye changamoto, milango ya mamlaka ya mapato ipo wazi popote. Tunazo namba zetu za simu ambazo unaweza kupiga kwenye muda wowote kwenye kituo cha huduma kwa mlipa kodi, lakini kwenye senta zetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niombe sana na niombe sana waandishi wa habari pia, hii ni nchi ya kwetu, tujenge, tuwe wazalendo, tuijenge nchi yetu pamoja. Kodi ndiyo maendeleo ya nchi, na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya wafanyabiashara kulipa kodi kwa hiari, lakini pia kuzingatia sheria na bila kuibia serikali kile ambacho wanatakiwa kukitoa. Kwa hiyo hayo ndio nataka niseme, lakini niwapongeze sana wafanyabiashara wa mkoa wa Iringa kwa utamaduni wao wa kuwa na kukutana mara kwa mara na kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na kodi, lakini pia tuwapongeze kwa kuwa wazi, lakini pia zile changamoto zote ambazo zimekuwa raised kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza, basi zitafanyiwa kazi.